Kina mama safi, Magamba safi, Samia pamwanya, Onesimo pamwanya, Mbagwa pamwanya. Jamani, tukulawa tarehe 29 Oktoba, tuende tukatiki, tukatiki, tukatiki. Baba mheshimiwa, nashukuru sana kuingia kwenye hii nafasi kwa sababu tulikuwa tunakutegemea sana na kuomba utapata ndio tarehe 29. Ombi letu, tunashukuru kuna viporo vingi vinavyoendelea, tunaomba ukavifuatilie na uvimalizie. Kuna uporo wa umeme, kuna uporo wa barabara, kuna uporo wa madaraja. Tuna changamoto za madaraja Iganya, tuna changamoto ya kivuko huku Mtunduru tuna changamoto ya maji ni kubwa sana. Tunaomba ukaifanyie kazi utapoingia ofisini. Pia tunaomba hivi viporo vya maji ambavyo vilichimbwa baada ya mbunge aliyepita, pia tunaomba uvimalizie kwa sababu kuna maji yalikuwa yanachimbwa kata ya Magamba hayakuweza kukamilika. Kuna maji yalikuwa yanachimbwa kijiji cha Iganya hayakuweza kukamilika. Tunaomba ukayamalizie. Pia swala jingine nyeti ni kuhusu watoto waliomaliza chuo. Ni wengi sana, lakini kazi inasumbua. Naomba uwape vipaumbele utapoingia Ikulu, uwe sambamba na mama, na nina uhakika utatoboa tu. Pia ninaomba zahanati utusimamie vizuri, wakina mama michango isiwe mingi, tuwe tunapunguziwa gharama angalau kidogo. Kuku la hawa mheshimiwa. Asante.
Huku kata ya Magamba, baba fika kwa mama yetu, kwa Mama Samia, kwa mzazi wetu, ukatulilia hali, tunakutuma kwa mikono miwili. Usisite, usiogope, pambana na kula utapewa nyingi tu, kwa sababu baba zetu za kwako tupo za kutosha. Tunaomba huku maji, tuna shida na maji, umeme tumepata, barabara hii barabara, mbunge ukifika bungeni pambana na swala barabara kutoka Vwawa kwenda Mkwajuni, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, hii pambano. Kwa hiyo hii barabara ujue kwamba ni ya mkato. Mapato ambayo yanatoka sasa yanaenda Vwawa mkoani. Nenda kapiganie mwanaume. Kaka yetu alikuzaa, alikuzaa wa watu wote, usiogope. Cheza na mchezo wa Kitanzania, usicheze na mchezo wa lele mama. Usimuogope mama yetu Mama Samia.
Zangu, tusipoteze muda. Msiwasikilize hao wengine watoto wa mama mdogo, hawana jipya, hawana jipya. Niombe Charles Mbagwa, nimefanya naye kazi, ni baba mwenye hekima nyingi. Huyu baba anapigaga magoti kuomba miradi, kwa anapewa kulingana na hekima zake. Hamjakosea. Sasa umeungana na hili jembe, sijui kama haitakuwa Ulaya Magamba. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, naitwa Hana Panja, diwani mteule tarafa ya Itaka. Asanteni sana.
Usiondoke, naomba nimlete mama yangu Ana Mwasaka.
Wanawake we, Magamba safi! Kwa majina naitwa Ana Anderson Mwasaka, diwani viti maalum tarafa ya Igamba. Ndugu zangu, kwa unyenyekevu mkubwa tumeleta watu watatu ambao ni Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini Mkondya na Mbagwa. Watu hawa wameletwa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kwa heshima kabisa naomba tuwape kura zote za ndio. Wanafikika, ni watu wazuri, hawana shida. Mbagwa ni mchungaji, mnamfahamu vizuri. Mimi nimefanya naye kazi kwenye chama, nimeona anavyowapenda wana Magamba. Onesimo ndio usiseme, michezo kama yote yote.
Kwa kweli mimi nawashukuru sana kwa unyenyekevu mkubwa, niwaombe kura zenu zote za ndio. Asante.
Kwa majina naitwa Jessica Jumbe Mwambene, mteule udiwani tarafa ya Vwawa. Magamba oye! Tumekuja kwa jambo letu moja. Ninaanza na babangu Mbaga. Jamani, nina imani mnampenda, ndio maana alipofanya ile miaka 5 mkasema hiyo miaka 5 haitoshi, ikabidi muongeze mingine. Kiasi gani mmeona kazi alizozifanya ndani ya miaka 5? Magamba oye! Kwa hiyo nina imani hamna mashaka na baba yetu. Nani ana mashaka na Onesimo hapa? Nina imani hayupo ambaye ana mashaka, ndio maana kura za maoni zilijaa. CCM oye! Si tunasikia jamani anayofanya kabla hatujampa. Hatukumpa nafasi, lakini mambo aliyokuwa anayafanya tulikuwa tunayasikia na mengine tulikuwa tunayaona. CCM oye! Tuna imani mkimpa na zingine zikajaa tarehe 29 atafanya zaidi ya yale aliyokuwa anayafanya. CCM oye! Mama Samia ng'ara! Jamani, Mama Samia hata kuelezea tunashindwa. Mambo aliyofanya mama yetu jamani, tumeyaona. Hata ambaye hajayaona lakini amesikia. CCM oye! Kwani hatujaziona shule jamani? Umeme huu hapa. CCM oye! Hayo yaliyoombwa Magamba tarehe 29 mwezi wa 10 tukitiki, naamini huyu ndugu yetu mheshimiwa mbunge ataenda kuyakamilisha kwa muda mwafaka. Tutapata maji, viporo vyote vitaisha. Tarehe 29 asubuhi mwezi wa 10 tuwahi asubuhi na mapema. Asante.
Kile ambacho kinaweza kikapekenyua changamoto za wananchi zilikolala ni Chama cha Mapinduzi. Lilenga mwewe CCM oye! Vyama vingine vilivyoongoza jimbo la Mbozi vilikuwepo, lakini Chama cha Mapinduzi kilipoona watoto wa Shilomba wanapata shida kuja Mtunduru shule ya msingi, tumewaletea shule ya msingi Shilomba. Nani kama Chama cha Mapinduzi? CCM oye! Hayo ni mambo ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu makini Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapo vipi Magamba? Nani kama Samia? CCM oye! Kabla sijazungumza nimkumbushe mheshimiwa mbunge kidogo. CCM oye! Hii sera ya Onesmo Upendo Kwanza haijaanza leo. Nataka nimchekeshe. Amesoma Igamba Sekondari, mimi nimesoma Shiwinga Sekondari. Bahati nzuri kidogo chumba nilichokuwa nimepanga kilikuwa na umeme. Kwa hiyo walikuwa wanakuja na wenzake dada zangu wa shule kusoma hapo nilipokuwa naishi mimi. CCM oye! Namkumbusha kidogo. Yeye alikuwa amekuja nyumbani Itepula kuchukua matumizi. Mimi hiyo weekend sikushuka. Akaniambiaje? Dogo, shika hii jero ikusaidie. Kwa hiyo hajaanza leo kutoa oye. Kwa kama aliweza kufanya yale akiwa ni mwanafunzi, vipi akiwa mbunge? Magamba oye! Mheshimiwa mbunge, ninayo mambo haya mawili ya kuzungumza mbele yako. Wana Magamba, tunaomba kituo kimoja cha afya kati ya vituo 22 ambavyo vipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe umeahidi kujenga vituo vya afya 22. Sasa hizi tuna vituo 32, kufikia 2030 tunatakiwa kuwa na vituo 58. Kituo cha afya Magamba oye! Mheshimiwa mbunge, naomba hiyo ifike. CCM oye! Lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi sera yetu ya mkoa wa Songwe tuna vituo vya afya 214. Mpaka mwaka 2030 Chama cha Mapinduzi kimeahidi kuwa na vituo vya afya 278. Mheshimiwa mbunge, kati ya hizo zahanati zinazoenda kuongezeka 64, tunaomba kata ya Magamba utupe zahanati moja tu ya kimkakati. Hizo ni za kimkakati Mheshimiwa mbunge. Ninajua zinatoka moja kwa moja serikali kuu. Utupe moja tu na Ulongo. CCM oye! Tunaomba kituo cha afya kimoja tu Magamba kati ya vituo vya afya 22 Mheshimiwa mbunge.
Yeye nampa dakika moja, nampa dakika moja awasalimie, lakini pia tuombee kula, aombe kula za Mama Samia, za mimi na mheshimiwa diwani. Karibu.
Mwenyekiti na mzee
Mmetisha. Hebu mwambie jirani yako tumetisha eti. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana sana, tumewakuta mpo wengi, mmeitika kwa wingi. Matumaini yetu ni kwamba hata tarehe 29 mwezi wa 10 tutaenda kwa wingi namna hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kufika siku ya leo. Tumetembea kwenye kata nyingi, lakini kata hii kwa kweli imetushangaza sana. Tunamwogopa Mungu mno. Mungu awabariki sana. CCM oye! Kazi na utu, tunasonga mbele. Basi nimepewa dakika moja, ndugu zangu, tuombe kura. Tarehe 29 utakapoenda kupiga kura, usisahau kupiga kura kwa ajili ya mama yetu Samia Suluhu, kwa ajili ya mbunge wetu wa Mbozi, lakini kwa ajili ya diwani wetu wa Magamba. CCM oye! Ninapiga magoti ili mkakumbuke kitendo hiki kwamba tulipiga magoti kwamba tunaomba kura kwenu. Ninaamini wana Magamba mtatuangusha. Tunashukuru.
Wana Magamba, Onesmo anawapenda sana. Mimi nawapenda sana. Upendo wangu mmeuona. Nimekuwa na ninyi miaka karibia yote, nikiwa mdau wa michezo na mdau wa maendeleo, na mapokezi yenu ni haya haya siku zote. Magamba oye! Vile ambavyo hamjawahi kuniangusha na mimi sitawaangusha. Vile ambavyo hamjawahi kuniacha na mimi sitawaacha. Na mheshimiwa huyu tutaendelea kumpigia magoti Mheshimiwa Rais kwa ajili ya maendeleo na Magamba. Magamba safi. Jambo la kwanza, ili tulikuwa tunasoma na mheshimiwa diwani, serikali ya Chama cha Mapinduzi imezamilia kwenye afya kuhakikisha tunapata vituo vya afya kwanza kila kata, lakini tunapata zahanati kila kijiji, lakini tunapata umeme, tunapata elimu bora, tunapata maji. Nimewasimamisha wale wazee na akina mama na kijana kwa makusudi ili tupate vipaumbele vya wana Magamba. Maana naweza nikaja hapa nikasema nawapa kipaumbele, sijui mfanye nini, nikawapa kitu ambacho ninyi hamtaki. Lakini kumbe kero kubwa ya wana Magamba, na hii tunaiandika, ni kuhusu kituo cha afya hiki. Niwaahidi mmempa, mtakwenda kumpa ridhaa Onesmo tarehe 29. Sijawahi kusita kufuatilia. Nitafuatilia, nitapambana, nitawasemea. Na jana nilikuja hapa nikakitembelea, jana tu nilikuja hapa, nilikuwa na mwenyekiti nikasema naomba nipeleke kituo cha afya, tukakizungukia tukaona mapungufu yake. Kwa miaka 5, kwa sababu lipo kwenye ilani, tutakwenda kukifuatilia hicho kituo cha afya kikamilike, na ikiwezekana kianze kufanya kazi kweli. Kutoka Magamba kwenda Msense ni mbali, hilo tumelichukua na tutakwenda kulipambania. Ndio kazi ya mbunge. Mmepata kijana ambaye atafanya kazi usiku na mchana, msihofu. Hivi kuna mtu ana hofu na Onesmo? Kuna mtu ana mashaka na Onesmo? Hebu kama huna mashaka na mimi punga mkono. Hivi kuna mtu ana mashaka na rais wetu? Mama mpenda kazi, mama mpenda watu, mtu wa watu, mtu wa haki. Tutahakikisha hiki kituo cha afya kinakwenda. Mheshimiwa Mbagwa ni mtu mchapakazi, tukishindwa bemanyi mwebaya, ila tuwaahidi tutafuatilia. Lakini na kile kituo cha afya ambacho Mheshimiwa Fausta amesema kuhusu na Urongo, vile ambavyo tutapewa na serikali kuu kutoka kwenye ilani, tutapambana vije Magamba pia. Tatizo la maji, sera ya Chama cha Mapinduzi na ilani ni kuhakikisha mama anaondolewa adha ya maji. Adha ya nini? Mama anatuliwa ndoo wapi? Kichwani.
Hii changamoto kwa Mbozi ni kubwa sana, na sio mahali pote. Changamoto ni Itumbi, changamoto ni Magamba. Tunaijua, na mimi kijana ninaijua, msiwe na shaka na hilo tunalichukua kwenye baraza la madiwani huko, na mimi ni diwani kwa sehemu. Tutahakikisha tunakaa kwa ajili ya kuhakikisha watu wa Magamba wapataje maji, wapataje nini maji. Hilo na lenyewe msiwe na mashaka, kwenye ilani lipo, na sisi ni kwenda kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha wananchi wanapata maji safi na salama, lakini wanapata maji kwa ajili ya kumwagilia. Mabwawa yanachimbwa ili tuzalishe kahawa kwa wingi. Kahawa Mama Samia utawala wake mmeona. Mzee amesema tukipata junia moja, junia hili moja, unatembelea pikipiki ya milioni 2 laki 7, ya milioni 2 laki 8. Kwa hiyo kuhusu zao la kahawa, kwa kweli jamani, tuna kila sababu ya kushukuru. Soko lake hata kama bado tunaendelea kupambana, lakini liko vizuri, tofauti na miaka ile. Ikilo bati 3,000, ikilo bati zilinga isaizi kilo zilinga wewe 12. Miaka inayoendelea kuja itakuwa 16, 15, 10 na ngapi. Tuendelee kumuomba Mungu na kuiamini serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa diwani hajazungumza kuhusu barabara. Tulikuwa tunaangalia barabara, changamoto ya barabara. Kwenye ilani kuna barabara kutoka Rwati njia panda mpaka Nafco haijalimwa kwa changalawe. Tunataka watu wanapita hapa na hizi kuboreshwa. Tumeona ilani yetu, pamoja na kwamba juzi nikiwa niko pale kumwomba Mama Samia Suluhu Hassan, kipaumbele cha wanambozi wote, hata wana Magamba, barabara Mloka Msama na nyinyi inawahusu. Ni changamoto kubwa, tumeiomba Mama Samia akasema natupa, si ndivyo jamani? Lakini tumeiangalia hii ya kutoka wapi? Kutoka Zerezeta, nyingine toka Mloo, inakuja Makua, inakuja Mpito, inaona Isansa pale, inaenda Iwalanje, inaendelea kuja hii mpaka Songwe DC, wilaya Songwe, na yenyewe ina changamoto, ipo kwenye ilani, ipo kwenye nini? Tutahakikisha tunaifuatilia. Mheshimiwa diwani hajasema barabara kutoka pale Iwalanje Msanyila huku kuja Mtunduru, hajaisema, si ndio? Ile barabara ipo kwenye ilani kutengenezwa kwa awali kwa njia kwa changalawe. Haikuwepo miaka ya nyuma, lakini miaka hii ipo 2025 2030. Iwalanje kuja hapo kuna daraja moja, kuna kivuko Msanyila, sio? Kwenda wapi? Mtunduru. Na yenyewe ipo kwenye nini? Kwenye ilani. Tutazifuatilia. Lakini kutoka Magamba kwenda wilaya ya Songwe ipo kwenye ilani, tutafuatilia, tutasimamia kuhakikisha wana Magamba barabara zao zinapitika, wasafirishe mazao yao vizuri, wasafirishe mifugo yao vizuri, waende mashambani kulima vizuri, wasipate shida kwenda wapi? Mashambani. Lakini barabara ili tupate maendeleo. Onesmo anakwenda kusimamia maendeleo ya Mbozi, anakwenda kusimamia maendeleo ya Magamba, anakwenda kusimamia maendeleo ya Bara, Itaka, Nambizo, Igamba, Isansa, Itumbi, Shiwinga, Mlowo, Halungu na Mahenje. Ninafahamu kata zote, ninavifahamu vijiji. Magamba utanipotezea wapi? Magamba hapo utanipotezea wapi? Huku ndo kwa wazazi wangu, huku ndo nyumbani,